Bana, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayoo Sports, tuko hapa Dar es Salaam kuzungumza yale ya kimichezo zaidi bana. Kubwa ndio kutazama kuhusiana na usajili wa ligi kuu nchini kwa Tanzania bara. Kikosi cha Wekundu Msimbazi kiko pale Al Masry pale Misri kikijiinua kuelekea msimu ujao 2025-26, na kikubwa naenda kutazama kingine kuhusiana na wachezaji wapya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, tuko na Kinyago Tabata. Vipi mzee wangu? Uko shwari?
Safi kaka, mambo vipi? Niko vizuri kabisa.
Uko poa kabisa?
Yaani niko vizuri sana.
Wa moto kweli?
Niko bari, yani niko bie kabisa.
Kwanza tuanzie hapa. Leo tulikuwa kwenye press conference ya Ahmed Ally akizungumza kwamba uzinduzi wa uzi mpya wa mnyama.
Naam. Naam, kabisa kabisa. Ni tarehe 27. Tarehe 27.
Jana usiku hapa
Kwa kweli binafsi Kinyago Tabata, Kinyago wa Simba, nimefurahishwa.
nikasema nikiamka na kucheki.
Kwanza nimepongeza uongozi wangu wa Simba Sports kwa sababu kwa kweli wako makini sana na mambo yao, yani kwa ujumla. Yaani wana ubunifu wa kipekee. Hamna klabu kwa hapa ndani ambayo ina uwezo kuwa na ubunifu kama wa Simba. Ukiangalia misimu yote iliyopita tunaenda kutangaza jezi sehemu mbalimbali, Mikumi huko wapi kama hivi, toka ubunifu uliotokea juzi wa kile kibegi, Watanzania wana Simba kwa ujumla walipokea kwa mahaba sana ule ubunifu. Kwa kweli pongezi kubwa idara ya habari ya Simba Sports. Na hivi karibuni tajiri wangu Jayrutty katoa uzi hatari sana wa mazoezi wa pre-season. Binafsi ndo nimeshangaa nikaona kabisa hadi watani wangu mashabiki wa Yanga wananipigia simu, bwana Kinyago, tutapata wapi huo uzi?
Wamepigia simu?
Wananipigia simu, tunataka huo uzi, tutapata wapi?
Jana bado hajazindua Simba lakini.
Ile jezi ya pre-season, mashabiki wa Yanga kabisa wananipigia simu, hata kwa 100,000 tunaitaka hiyo jezi, jezi hatari sana, jezi kali. Sasa nini nikasema kama watu wanataka ni laki, alafu wapinzani sasa wakiangalia jezi zao zile za SportPesa toka 2014 mdhamini huyo huyo hawajaibadilisha.
Yaani kwa gharama yoyote.
Kwa hiyo mtu upande wa pili wenzetu anaweza akavaa jezi ya 2015 kwa sababu mdhamini ni huyo huyo akaenda nayo hadi kesho kutwa. Ina maana sio biashara gani hizo? Sisi tumetoka SportPesa tumeenda mdhamini mwingine M-Bet, sasa hizi tuko na Betway. Kwa hiyo tuko na bwana Jayrutty. Kwa kweli nimefurahi sana. Jayrutty Betway yuko pale. Kwa kweli tuna jezi bora na nzuri ambayo imeenda kwenye pre-season, lakini naamini kabisa tarehe 27 tutakuwa tuna uzi ni hatari zaidi kuliko hata ule wa pre-season.
Kwa maana unataka kuniambia Kinyago kwamba level ya Wekundu wa Msimbazi kwamba duniani sasa unamweka Aston Villa, unamweka Real, unamweka Paris,
Kabisa kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
unamweka pale London.
Sisi tupo hata ile jezi ya Liverpool hatari.
Anfield pale.
Mimi nakwambia Simba sasa hizi tupo kimataifa zaidi. Yaani Simba tunaangalia mbali. Ndio maana hata ukiangalia mipango ya Simba na wenzetu upande wa pili, yani Yanga, tofauti. Sisi Simba tumetarget ligi ya mabingwa tufanye vizuri zaidi. Sio tufanye vizuri, tufanye vizuri zaidi. Na ndio maana ukiangalia misimu kadhaa iliyopita tulifika robo finali nyingi sana, lakini tulikuwa tunaomba dua msimu jana ulioisha tungecheza ligi ya mabingwa na pia tungefika sehemu nzuri, lakini kwa bahati mbaya tukadondoka kwenye shirikisho, na pia hatujafanya vibaya, tumeenda kucheza finali pia ya shirikisho na tumejifunza mengi kwenye robo kwenye shirikisho hadi tumecheza finali tumejifunza mengi sana. Kwa hiyo safari hii bila shaka na nimefurahi kwa kucheza ligi ya mabingwa, japo tuko nafasi ya pili, mtani wetu kachukua ubingwa kwa mara ya 4 mathalan. Kwa hiyo sisi Simba si haba, tuko nafasi ya pili, lakini tuko ligi ya mabingwa sio shirikisho tena. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kila mtu saizi muda, yani nafasi aitumie hii nafasi ndogo aliyobaki nayo aitumie vizuri kwa kuandaa pesa kwa sababu ya kununua jezi, kwa kuandaa pesa kununua kitu chochote chenye Jayrutty, chochote kile, iwe kapelo, iwe bagashia, ila ina nembo ya Jayrutty. Tumuungishe huyu, tumnunue jezi zake, tununue vitu vya Simba Sports. Bila shaka naamini tutamuonyesha, sababu Jayrutty hajafanya makosa kuchagua Simba Sports. Ni timu ya mpira, ni timu ya mipango. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tarehe 27 pale Masaki tunaenda kuzindua jezi kama msemaji wetu alivyosema. Kwa hiyo na kutakuwa kuna gharama ya 250,000 kwenye kiingilio. Hiyo 250,000 unapata jezi tatu na utakula chakula kizuri cha mchana. Hamna mtu ambaye, sidhani kama kuna mshabiki wa Simba ameshaikula chakula cha 100,000 huko mtaani. Haiwezi, haijaitokea.
Haya mambo ya Jayrutty haya.
Mambo ya Jayrutty. Kwa hiyo unakula mchele wa 100,000. Yaani Bati vitu vizuri yani kutoka kwa Jeruti. Kwa hiyo surprise tosha na maandalizi makubwa ya msimu mpya wa Simba. Kwa hiyo kutakuwa na jezi tatu na kiingilio chako 250,000 kwenye jezi tatu, utakutana na matajiri mbalimbali. Jeruti mwenyewe utapiga naye picha kwa mara ya kwanza.
Kwa maana mwana Simba yoyote kuanzia sasa aliandae tumbo tu.
Luksa. Bas, aandae 200,000 yake na nusu, aandae tumbo lake. Bila shaka atafika pale Masaki, atapata hizo jezi tatu na atakula msosi mzuri na atapiga picha na Jeruti na kiongozi wote wa Simba Sports atapiga naye picha kwenye hiyo tarehe 27. Baada ya hapo ni maandalizi makubwa na mazuri na mazito ya Simba Day ambayo ni tarehe 10. Mwana Simba yoyote yoyote unajua wewe Simba Sports unatoka mkoa wowote Tanzania hii na barani Afrika na Ulaya kwa ujumla, tarehe 10 tukutane kwenye uzinduzi wa Simba Day. Naamini kutakuwa kuna mechi kubwa na mechi nzuri, kutakuwa kuna surprise nyingi. Simba Sports hatunaga mfano, hakuna timu, hakuna klabu ambayo inaweza kufanya maandalizi makubwa kwenye Simba Day kama Simba Sports.
Bana, nimesikia kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi itamleta mchezaji Afrika, ameitikiza sana Afrika kwenda kuizindua jezi ya Jeruti ya Wekundu wa Msimbazi.
Kabisa kabisa, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Wengi wakaenda mbali wakamsema Drogba, wengi wakaenda mbali wakamsema Samuel Eto'o, wengi wakaenda mbali wakamsema nani huyo Shabalala.
Naam, naam, yeah.
Hebu tuweke wazi hapo, ni kweli dhahiri shairi Drogba anaje kuzindua jezi?
Anaweza akaja kwa sababu ndio maana nakwambia wameweka 250,000. Wanaamini wataenda watu wachache lakini watu wachache lakini maarufu. Yaani ukishaenda wewe tu pale na 200 yako na nusu, wewe ni maarufu tayari. Kwa hiyo surprise itakuwepo, atakaye tangaza uzi wetu atatoka kama hivyo walivyosema Simba Sports. Hatunaga majambo madogo, watamleta mtu yoyote kwa gharama yoyote kuja kuzindua jezi yetu. Sisi hakuna timu ambayo inaweza kufikia sisi kwa ubunifu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tutumie nafasi hii chache na
Wenda Ronaldo akaja, wenda Ronaldo tukamwona.
anaweza katokea, anaweza kawepo, anaweza kawepo. Simba ni taasisi kubwa. Simba ni timu ya mpira, sio timu ya propaganda. Sisi kufeli kuto kuchukua ubingwa mara kadhaa hapa mfululizo, sio kwamba sisi Simba hatuna njaa sana hilo kombe, hapana. Sisi tuna njaa nalo, lakini mipango mikakati mikubwa ambayo tunapanga Simba ni kucheza ligi ya mabingwa na kuchukua vikombe vikubwa vya ligi ya mabingwa. Lakini huwezi kufika ligi ya mabingwa pasipo kupita kwenye ligi kuu. Ligi kuu ni daraja. Kwa hiyo umefika nafasi ya kwanza, sawa, wewe umefika nafasi ya pili, sawa, ili mradi ukacheze ligi ya mabingwa. Simba sisi tutakuwa wa mwisho kutoka kwenye ligi ya mabingwa. Tutakuwa wa mwisho, ila wenzetu watakuwa wa kwanza. Yaani wenzetu watakuwa wanatoka zile hatua za awali kabisa, lakini Simba Sports kutokana na mipango mikakati ya sisi kwenye michuano mikubwa, bila shaka tupo vizuri, tumenyooka. Naamini ni kuomba dua tu wachezaji wetu ambao tumesajiliwa. Nimeona, nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila mchezaji anasema mimi kuja Simba sijaja kuuza sura, nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tuwapokee wachezaji wetu, japo mechi hizi za pre-season huko kuna maneno hapa na pale kwamba tumepoteza sijui goli ngapi, sijui ngapi. Mimi nawaambiaje, timu iko pre-season. Ya pre-season tuiache kule. Sisi tuisubiri Simba yetu tarehe 10 kwenye uzinduzi wa Simba Day, na tusubiri kucheza na mtani, na baada ya hapo tuangalie kwenye mechi 5, 3, 4 mbele wachezaji wetu wapya wanatuofa kitu gani, ndio hicho. Lakini
Kuna Jonathan Sowah,
na wachezaji wengi sana Jusan so.
hebu tupe list.
Yaani nakwambia listi ipo kubwa na kali, na pia kwa sababu bado kuna wachezaji kama wanne ambao hawajatambulishwa ambao viongozi wetu wamesema watatutambulishia ndani ya wiki hii. Kwa hiyo mimi naamini tutakuwa na timu tishio barani Afrika na tutakuwa tuna kosi kipana zaidi, kwa sababu msimu ulioisha naweza kusema tulikuwa tuna kosi kipana. Tunaweza tukamtoa fulani mwingine tukaja kwanza akipata nafasi tunakuwa tuna wasiwasi. Lakini safari hii tuna wachezaji wengi wenye majina na sio wenye majina tu, na wanauweza kwa kweli. Kwa hiyo binafsi kwa kweli niwapongeze viongozi wa Simba kwa kusajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa usajili habari nyingine na kwenye picha habari nyingine. Lakini Kinyago Tabata na Imani waliosajiliwa watakuja kufanya kazi Simba, watafanya vizuri na wataitoa Simba ilipofika na kuifikisha mbali zaidi kimataifa.
Bana, kuna story moja akawa wanasema Wekundu wa Msimbazi wameanza kuvunja mikataba ya watu pale Mamelodi Sundowns.
Naam, naam.
Hatari hapo.
Kabisa kabisa. Mikataba imevunjwa. Kuna watu, japo kuna watu wanasema oh, watu wamekuja kwa mkopo.
Hebu tuambie manyewe.
Jamani, kwa mkopo ni daraja pia, kwa sababu sio Simba tu kuchukua mchezaji kwa mkopo. Ni vilabu vingi Ulaya huko wanachukua kwa mkopo, na sisi tumetoka kwa mkopo kwa mara nyingi. Kwa hiyo sisi tumetoa pesa, Jeruti ametoa pesa kweli kweli kwenye msimu huu. Kikubwa sisi wana Simba, kazi yetu kubwa ni kusupport Simba yetu, kuisupport timu yetu popote atakapofika, popote atakapofika kwenda kuisupport Simba yetu, kuishangilia wachezaji waweze kufanya vizuri, na pia kununua bidhaa za Simba Sports. Sio kitu kingine, sio mtu unakaa tu huko kwenye kijiwe cha kahawa unapiga mdomo, jezi huna, Hujawahi kuenda kusupport timu kwa hivyo vyote vile, una kadi ya wanachama, una kadi ya mashabiki, kwenda tu kwenye mechi hata kama una kadi ukaitoe tu hela yako 7,000, 10,000, 5,000, uangalie Simba unashindwa, ila unapiga mdomo. Kwa hiyo tuondoke huko twende kwenye mipango mikakati ya Simba Sports, tuisupport Simba yetu, naamini tutafika mbali zaidi, mbali zaidi. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki wa Simba kwa mwitikio mkubwa ambao wameanza kuonyesha hadi hivi sasa, kuhakikisha wako bega kwa bega na uongozi wa Simba na timu kwa ujumla. Tuhakikishe twende tarehe 27 baada ya jezi kuzinduliwa tununue jezi, naamini zitakuwa kila duka zitakuwa kwa bei elekezi ambayo itakuwa imepangwa. Kwa hiyo tufike tununue jezi kwa wakati. Simba Day kila mtu avae uzi mpya.
Tukuone kwenye Simba Day mandhari mengine mapya kabisa ya ubaya ubwela tunaweza
Ubaya ubwela hii hapa ya msimu uliopita. Kwa hiyo una maana jezi mpya na mambo mapya. Mimi mwenyewe nitakuwa na ubaya ubwela mwingine tofauti na huu. Japo lazima ninunue pesa, nimeshaandaa ya kununua jezi mbili hadi hivi sasa ya Jeruti, lakini baada ya game mbili tatu nitaongeza jezi ya tatu. Kwa hiyo nitakuwa na ubaya ubwela mwingine tofauti na huu. Huu utakuwa wa ziada tu. Kwa hiyo season hii ni ubaya ubwela season 2.
Tumalizia. Ndio part 2 imeanza hiyo.
Ya ndio part 2 imeanza. Kwa hiyo imeanza rasmi.
Imeanza rasmi.
Kwa hiyo kupitia hapa pia tumekuja leo kwenye press kubwa na muhimu kabisa. Kwa hiyo tutegemee mengi kutoka Simba, pokea vitu mbalimbali kutoka Simba.
Eh bana, wenzenu Young Africans, watani wenu wa jadi, walisubiria inavyosemekana kwamba wamesubiria Simba tangaze siku ya Simba Day. Na Young Africans ni leo. Nao wakaweka press release kwamba wanatambua leo tarehe ya kuelekea Mwananchi siku ya Mwananchi. Na kikubwa Young Africans walimuomba wekundu wa Msimbazi kucheza nao kwenye siku ya Mwananchi.
Hatuwezi kucheza nao siku ya Mwananchi, hatuwezi.
Kwa nini sasa?
Sisi hatuwezi kucheza nao kwa sababu siku ya tutacheza nao kwenye siku ya uzinduzi tu wa Ngao ya Jamii, lakini hatuwezi kucheza nao. Wao watafute tu timu zao nyingine, lakini sisi Simba wao wanataka yani kutuchezea chezea yani hivyo ndo raha ya Yanga, wanataka yani kutuzodoa zodoa Simba Sports, lakini sisi naamini kutoka Simba Day tutacheza Ngao ya Jamii, baada hapo maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi hatuwakatai sisi kwa sababu lazima tukutane nao, hatuwezi kuwakataa.
Mbona kama mnakataa hivi?
Tunakataje watani wetu?
Oh, nataka kuanzia hapa kwanza.
Mimi nakwambiaje, hatuwezi kuwakataa Yanga kwa sababu ndo watani wetu na kwenye maisha tuko nao mwanzo mwisho. Wao walikuwa wa kwanza msimu uliopita, sisi tukawa wa pili, na sisi msimu huu tutakuwa wa kwanza, watakuwa wa pili, watakuwa watatu. Saizi Yanga hana timu ya ushindani. Hana timu ya ushindani. Japo ana wachezaji ambao wamesajili na kuna baadhi ya watu wameanza kutoka ile mechi ya mwanzo waliocheza kule wapi?
Misri,
Ya Yanga. Wamecheza hii mechi ya Rwanda.
Rwanda.
Kuna baadhi ya mashabiki wameanza kusema sio timu nzuri au wamecheza vibaya, lakini mimi binafsi mtu wa mpira naweza nikasema wana timu kwa hapa nilivyoona wana timu kikubwa, wacheze mechi 4 5, tutajua kabisa kuna mtu amemsajili au amesajili jalasa. Lakini binafsi upande wa Simba tuna timu, naamini hizi game 4 5 mbele tutajua kabisa huyu mchezaji, huyu si mchezaji. Lakini kikubwa naomba dua wote wa pick tuweze kutoka hapa twende sehemu ambayo tumekusudia sisi.
Huku kuna Musa Bala Conte, huku kuna
Wengi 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 kwa kweli. Kwa hao wapya au nasema hata hao wa zamani.
wapi hao?
Wapya tunao wengi sana, wengi. Mimi nakwambia
Wao wanajivunia kwamba wana Musa Bala Conte.
wao sawa, wao. Sisi tuna wachezaji wengi wapya wengi, lakini sisi naamini watatusaidia. Hata wao huyo Conte ambao wanao wao sio wamejichanganya kwetu sisi. Kama sisi kocha wetu wa Simba alikuwa ameweka list ya wachezaji kama 13 kuwapa viongozi wa Simba, naombeni msajili katika hao. Katika hao wao walipopata jina tu wakaruka naye, lakini kuruka naye wakajua wamempata mwenyewe muhusika, kumbe wameingia chaka.
Kwa maana Yanga amepigwa za uso.
Pigwa za wewe, tunaona ligi zinaanza kaka.